Ndio.
Ndio, sawa.
Mm.
Asante sana.
Karibu sana kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Hamisi Sanze, ni afisa msimamizi wa kodi kutokea TRA Kinondoni.
Ndio. Mm.
Naam.
Tupo hapa kukuletea hoja mezani ya Tuwajibike, kampeni kabambe ikisisitiza mfanyabiashara juu ya utoaji wa risiti na kudai risiti katika biashara.
Mm. Mm.
Katika biashara yake, si ndio?
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mm.
Kwa majina naitwa James Robert Ntalika, ni afisa mkuu wa kodi, kitengo cha elimu kwa mlipa kodi.
Sawa. Kitengo cha elimu kwa mlipa kodi.
Ndio.
Sawa. Na tuanzie kwenye kuwajibika hapa, Hamisi Sanze.
Na
Watu wanawajibika?
watu wanawajibika, lakini ni kwa kiwango cha chini sana. Hivyo tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea
Elimu. Mm.
elimu kabambe, kuwasisitiza juu ya utoaji wa risiti kwa wafanyabiashara na wanunuzi kudai risiti kila wanaponunua bidhaa zao
Ndio. Mm.
nje na ndani ya nchi.
Kwa hiyo wanawajibika. Elimu ambayo tunayo leo ni ipi sasa kuwapelekea wao?
Wanawajibika. Asante ndugu mtangazaji. Kampeni ya Tuwajibike ni mwendelezo wa kampeni ambayo tulizindua awamu ya kwanza mnamo tarehe 2 Mei 2023, ambao utekelezaji wake ulifanyika nchini kote kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa TRA.
Mm.
Sawa sawa. Haya, tuende kwenye
Labda niongezee hapo malengo yake ya Tuwajibike.
Ndio. Sawa. Sawa.
Malengo ya kampeni hii inamlenga kwanza na kuwakumbusha na kuwasisitiza wafanyabiashara kuwajibika katika kutoa risiti halali za EFD.
Sawa.
Risiti halali za EFD
Ndio.
Ndio.
kila wanapofanya mauzo au bidhaa au huduma. Pili, kuwakumbusha na kuhamasisha wanunuzi kuwajibika kudai risiti halali za EFD.
Mm. Ndio.
Yaani kudai risiti halali.
Alright.
Maana unaweza ukadai risiti lakini sio halali.
Mm.
Hayo ndio malengo mawili ya Tuwajibike.
Malengo makubwa ambayo yanapelekwa.
Mawili. Yes.
Na risiti hiyo ni ya EFD. Unajua zile risiti za mkono na hizi pia watu wago wanafanya mchongo mchongo hivi.
Na bado zipo lakini
Risiti
Bado zipo lakini haziruhusiwi.
Zile za kuandika za mkono.
za mkono.
kuna vigezo maalum vya kutumia risiti ya kuandika kwa
Mm-hmm.
Okay.
mkono na kuna vigezo maalum vya kutumia risiti ya EFD.
Tunaweza tukavifahamu hivyo.
Na hiyo ni muhimu poa.
Yes, mnaweza mkazifahamu.
Ndio.
Tunasema, ngoja niingilie bwana ndugu yangu hapa, nimwambie ili uwajibike kuwa na mashine ya EFD unatakiwa uwe na mauzo ghafi.
Mm. Ndio.
Mauzo ghafi ni yale mauzo ambayo yamechanganywa na nini?
Mm.
Na matumizi au kitu kingine.
Okay.
Okay.
Na haya mauzo ni kwa mwaka. Na ni kiasi gani? Ukiwa na mauzo ghafi ambayo yatakuwa ni milioni 11 kwa mwaka
Ndio. Ndio.
Kwa mwaka.
au zaidi, unatakiwa uwe na mashine ya EFD,
Ya EFD. Mm.
Sawa.
ambayo hiyo mashine ya EFD unaipata kupitia TIN namba yako, namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Okay.
Mm.
Ndio.
Na ikienda sasa kwa sheria mpya, mauzo ya shilingi milioni 200 kwenda juu, pale unatakiwa upate hiyo mashine ikiwa unaipata kwa kigezo cha VAT, yani value added tax.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tuna mashine za aina mbili, kuna zile za wafanyabiashara wadogo na za wafanyabiashara wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa chini ya mauzo ya milioni 11, hapo tutakuruhusu utumie vitabu vya kawaida.
Kwenye hivi vya kawaida lakini hamna janja janja.
Okay.
Naona kidogo.
Haziwezi kukosekana.
Okay.
Ni haki yako wewe kama mteja kudai risiti pale utakapopata huduma kutoka kwa mfanyabiashara.
Mm.
Okay.
Na ni vigezo gani ambavyo vitakufanya wewe ujue kwamba risiti yako ni halali?
Mm.
Kuna vigezo vikuu ambavyo lazima uvizingatie utakapopewa risiti yako.
Mm.
Risiti ya EFD, cha kwanza lazima iwe na jina la kwako wewe mnunuzi.
Mm. Mm.
Lakini pia lazima risiti iwe na tarehe na muda halisi wa mauzo ambao yamefanyika.
Mm.
Ndio.
Lakini pia lazima iwe na kiasi ambacho umenunulia wewe kama mteja pamoja na tini ya kwako wewe.
Mm.
Ndio.
Hivyo ni wajibu wako wewe kama mteja kuwa na tini. Kwa hiyo tunawahimiza Watanzania wote kwa ujumla kuwa na TIN number ambazo ni bure, zinapatikana bure bila gharama yoyote.
Ambazo ni bure. Mm. Ndio. Mm.
Na hii imetokana na sheria ya fedha ya mwaka jana Inahitaji kila Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 kuwa na TIN number.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni takwa la kisheria.
Ndio.
Ni takwa la kisheria.
Kwa maana utakapofanya manunuzi yako, lazima TIN yako ionekane kwenye risiti yako, ikiwa ni risiti halali.
Ndio. Ndio. Taratibu au njia ambazo mnazitumia kutufahamisha ama kutuelimisha juu ya hii campaign, kwa sababu sasa hivi tumemfikia huyu ambaye anatazama sasa hivi, lakini kuna yule ambaye labda hajatazama, hajawa na sisi leo kwenye hiki kipindi. Njia gani zinatumika hasa kumfikishia huyu mtu aweze kufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na kampeni hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Njia tunazotumia ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi ambao ndio wanunuzi wa bidhaa na huduma zinazostahili kulipwa kodi.
Ndio.
Tunatumia matangazo ya moja kwa moja, aidha magari yanapita mitaani kutoa elimu hiyo.
Ndio.
Pia tunafanya vipindi vya redio kama hivi, vipindi vya television. Pia tunatoa semina mbalimbali kwa wadau, kutumia mitandao ya kijamii ili kuhakikisha wadau mbalimbali wanafikiwa na ujumbe huu, na hatimaye kila mmoja kwa nafasi yake anawajibika kudai risiti na kutoa risiti.
Hii elimu kwa mlipa kodi imefika kwa kiasi gani? Nafahamu au upo uwezekano mkawa mna takwimu halisi ya kwamba miaka kadhaa iliyopita pengine watu hawakuwa na elimu ya kutosha kwa kupima matokeo. Sasa hivi mkiyapima matokeo mnaona mwitikio una ukubwa kiasi gani?
Tuseme kuanzia imeanza Julai, Mei,
Mei.
Imeanza Mei.
Mei, mwezi Mei.
kuanzia Mei mpaka sasa hivi.
Yes.
Ndio.
Kitakwimu hapo, kwa sababu unajua kipindi cha nyuma kulikuwa na kampeni nyingine, lakini hii tuwajibike kuanzia Mei.
Inaweza ikawa hata sio kitakwimu, lakini kwenye uhalisia unajua unaona mwitikio, unaona kwenye matokeo.
Uhalisia ndio. Yes.
Ndio.
Yes.
Kimsingi matokeo yako vizuri kwa maana biashara kwa sasa hivi ukiangalia wafanyabiashara wengi wanafanya biashara kwa amani.
Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilalamika kwamba gharama ziko juu sana. Kwa hivyo kwa kuacha wawe huru, kwa maana risiti zinatolewa, hivyo tunazidi kuhamasisha waweze kudai risiti na wafanyabiashara waweze kutoa risiti. Na ukizingatia kwa sasa hivi tunasema tukiwa na hii kampeni yetu ya Tuwajibike, na nafikiri umekuwa ukisikia hapo awali pale Kariakoo wamekuwa wakilalamika kwamba mashine mashine, hivyo tumejaribu kulitafakari kwa kina na tumeweza kuliangalia na kuweza kupunguza faini kwa wafanyabiashara ambao watakuwa hawajatoa risiti. Lengo tu ni kuwapa uhuru wa kufanya biashara kwa amani na waone serikali yao jinsi gani imewatazama kwa jicho la pili. Hapo awali faini ilikuwa kuanzia milioni 3 kwa muuzaji ambao hajatoa risiti,
Ndio.
Hajatoa risiti.
milioni 3 mpaka milioni 4.5. Kwa sasa hivi faini imepungua.
Ndio.
Okay.
Faini inakuwa ni milioni kwa mnunuzi ambaye hajadai risiti. Kima cha chini ni 30,000 na kima cha juu ni milioni 1.5.
Sasa hapo kuna mambo mawili. Unajua ukilegeza kwenye adhabu kunaweza kuongeza uhalifu, kwa sababu lengo kubwa hapa ni watu wasivujishe mapato. Unajua huyu ambaye analilia, analalamika kwamba faini ni kubwa, wakati anajua ili faini kubwa isimkute anatakiwa asivunje sheria. Mimi nafikiri adhabu yake itakiwa iendelee kuwa pale pale juu.
Itakiwa juu. Au msingi wa kuweka hivi ni nini?
Labda au msingi, yes.
Labda mimi ndugu mtangazaji niongezee kwa nini tumeamua kusema kwanza tuwajibike.
Kupunguza adhabu.
Tuseme tuwajibike maana yake kwamba kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya wadau wetu au walipa kodi wetu.
Ndio.
Sahihi.
Na sisi wenyewe mamlaka. Kwa hiyo tukipunguza fine au penalties inafanya kwamba tunasema sasa kwa nini tena ukwepe? Tumekupunguzia kitu fulani ili wewe usikwepe. Tumepunguza magendo kwa kupunguza ushuru wa kuagiza vitenge.
Sahihi.
Vitenge ambavyo tulikuwa tunavichaji kwa 50%, sasa tunachaji kwa 35%.
Ndio.
Yaani sasa usipitishe njia za panya, pitisha kwenye njia halali ili tupate wigo mkubwa wa kodi au walipa kodi wengi.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio maana ya neno tuwajibike.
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 Lakini tunasema hivi kwa maana ni kwamba tunaamini kuona kila Mtanzania anawajibika, tukiwemo mimi na wewe mtangazaji.
Ndio.
Sahihi.
Lakini tunaungana na kauli mbiu yetu. Kauli mbiu yetu ndani TRA au mamlaka ni pamoja tunajenga taifa letu.
Ndio. Tunajenga taifa letu, ndio.
Kwa hiyo taifa linajengwa kwa pamoja.
sio kwa mmoja mmoja.
Kampeni hii inamlenga nani moja kwa moja? Na ukiachana na nani, ukimaliza hilo swali la inamlenga nani moja kwa moja au mlengwa husika, tuje kwenye kampeni nyingine ambazo zinaendana na hii ambayo unaona yani mwelekeo ni mmoja, lakini na yenyewe pia inaungana na Tuwajibike.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kampeni hii ni inawalenga wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla, nchi nzima. Kila muuzaji atoe risiti na kila mnunuzi anapaswa adai risiti katika kila manunuzi atakayoyafanya.
Ndio.
Lakini pia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea kusisitiza wafanyabiashara wote kuhakikisha kuwa wamesajili biashara zao na wamepata namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN number, Tax Identification Number.
Ndio.
Kwa kuwa namba hiyo hutolewa bure na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na sasa unaweza kuipata kwa njia ya mtandao kwa maana ya Taxpayer Portal.
Mtandao. Ndio.
Unaingia kwenye smartphone yako, unaingiza namba yako ya NIDA, unaingiza namba yako ya simu uliyotumia kuisajili kipindi unaipata NIDA, na hatimaye utapata namba yako ya utambulisho wa mlipa kodi. Sasa unaweza kuipata kwa kubonyeza www.tra.go.tz.
Okay.
Zamani ilikuwa ni lazima ufike ofisini ili uweze kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Lakini kwa sasa unaweza kutumia simu yako ya kiganjani kwa kuingia katika website yetu ya TRA www.tra.go.tz, ukaingiza namba yako ya NIDA na namba yako ya simu.
Ndio.
Baada ya hapo itakuhitaji uingize namba ya siri ambayo inaitwa one time password. Baada ya hapo utakuwa umeletewa TIN yako.
Hiyo kwenye tovuti kujisajili kwa tovuti ya TRA kuna gharama yoyote?
Hapo unakuja kuiprint mwenyewe.
Ni bure.
Gharama ni bure. Hii
Ni bure kabisa.
Ni wewe mwenyewe bando lako tu.
Ni bure.
Uwe na bando lako.
Ndio.
Na sasa unaweza ukapata namba yako ya utambulisho.
Ukipita kwenye maduka huko, kwa sababu sisi ni wazalendo, lazima tuseme kweli. Ukipita kwenye maduka, hasa sehemu ambazo zimechangamka kibiashara, wapo wateja ambao mara kadhaa anaweza kahudumiwa pale akalipa akaondoka akaacha receipt. Maana kuna uwezekano yule mfanyabiashara hajatoa receipt.
Ndio.
Si ndivyo? Na tukiachana wale ambao pengine wana negotiate, wanazungumza, yani wanadhamiria kuhujumu, bwana sikiliza, ukitoa bwana na receipt itatakiwa iwe hivi, sasa usitoe na receipt iwe hivi. Hao watu wawili wote japo mmewapunguzia fine, si ndio? Japo mimi binafsi kwa uzalendo wangu nitamani fine iwe kubwa zaidi ili waogope. Huyu ambaye anaondoka na acha risiti, aidha kwa kujua kwa kutokujua, na mfanyabiashara atoe risiti, tunawezaje kumtambua mfanyabiashara ambaye hajatoa risiti hapa katikati na kuna pesa inakuwa imevuja pia?
Na licha ya kuwa katoa, lakini katoa unakuta pungufu, kaniuzia kitu kwa 700,000 kaniandikia risiti ya 500,000.
Unajua swala la kodi ni swala la kodi kwanza tunasema ni swala la lazima.
Ndio. Sawa.
Sasa kama ni swala la lazima, ni watake rai wananchi kwa ujumla, wanapaswa wazingatie sheria, watii sheria bila shuruti.
Sahihi.
Kwa maana wewe kama muuzaji, kwa sababu ukikamatwa haujatoa risiti kwa mnunuzi, faini yake ni 20%. Sheria mpya hii ni 20% ya thamani ya bidhaa au 1.5 milioni. Tunaangalia, tunafanya uhalisia pale iliyo kubwa, whichever is greater.
Iliyo kubwa, whichever the greater. Yani kama ni milioni 1.5,
Kwa hiyo tutachukua 20% kama mzigo ulikuwa na thamani ya milioni 100.
Okay.
Kwa hiyo tutachukua 20% ya milioni 100 ambayo ni sasa na milioni 20.
Basi sana milioni 20.
Kwa hiyo mwanzo nilipokuambia imepunguzwa, nilikuwa na mantiki kwamba kile kiwango cha chini ndio kimepunguzwa.
Okay.
Okay.
Hapo awali ilikuwa milioni 3 mpaka milioni 4.5. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ni 20% ya kile kiasi cha kodi ambacho kimekwepwa. Kwa hiyo kama mfanyabiashara tukikuta sasa umekwepa kutoa risiti kwa mnunuzi, tutakupiga 20% ya kile kiasi ambacho
No. Na okay, na ile bidhaa tayari amekwisha uza, maana yake na kodi yake bado itakuwa pale pale.
Sasa sisi ndio maana tumesema tuwajibike. Sisi kama maafisa wa TRA tutakuwa katika operation. Hiyo operation ndio maana tumesema imezinduliwa nchi nzima, kwa hiyo itakuwa ni endelevu. Maafisa tutakuwepo mtaani kwa wafanyabiashara tukizunguka kuhakikisha risiti zinatolewa kihalali katika maeneo mbalimbali, hata kumbi za starehe sisi tutakuwepo.
Okay.
Na hapo ulivyozungumza swala la operation, hapo ndio nilikuwa napataka. Mlikuwa mnalalamikiwa sana TRA kuhusiana na namna ambavyo operation inafanyika katika kuwafuata wafanyabiashara mpaka sasa.
Hiyo zamani sasa task force.
Hii mmejipanga vipi ili sasa hata mfanyabiashara akimuona mtu wa TRA asifunge au akamkimbia mtu wa TRA?
Enzi ya task force. Sasa hivi wako vizuri sana.
Ndio.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii mmeuliza swali zuri sana. Maana yake ndio maana tumeanza na kutoa elimu.
Ndio.
Sahihi.
Tumeanza kutoa elimu, maana yake tumeanza kwa kupita
Ndio.
kwenye wafanyabiashara wetu mlango kwa mlango na kuambika, jamani tuwajibike.
Wenyewe.
Tuwajibike maana yake ni nini? Tutoe risiti tunapofanya mauzo, tudai risiti tunaponunua.
Tudai risiti.
Naponunua.
Alafu baada ya hapo tukatembea na stika. Hizi stika tunazibandika sehemu za biashara. Ukipita sasa hivi maeneo ya Sinza, Mwenge, wapi,
Ndio.
Sahihi.
tumepita kote, tumebandika.
Zipo.
Zipo ya sure.
Tunafika pale tunatoa elimu, alafu tunamuomba, tunamwambia ili wewe usiwe katika tatizo, basi tunaomba hii stika tuibandike nje ya duka lako
Ya duka lako.
Ndio.
au biashara yako,
Sawa sawa.
Kama kumbukumbu.
ili mtu akija asome pale kwamba nikinunua ni dai risiti, nikiuza nitoe risiti.
Ndio.
Kwa hiyo anapoingia dukani tayari anajua kabisa ni wajibu wake wa kudai risiti,
Kudai risiti.
Sawa sawa.
na muuzaji lazima atoe risiti. Sasa tunapopita sisi hatuendi kukamata, ila tunaenda tu kukagua, yani kukagua, je, umenunua mzigo?
Ndio.
Je, una risiti yako ambayo inafanana na mzigo wako? Hauna. Sasa unakuwa kwenye matatizo
Kwenye matatizo.
Sawa sawa.
ambao sisi hatulengi hasa mtu tumkute matatizo. Tunataka mtu tunamkuta na risiti yake tunafurahi. Kwa hiyo ni elimu kwanza.
Nitakugundua vipi wewe ni mtu sahihi ambaye ni TRA, yani utaratibu. Mfano kama askari akinifikia inatakiwa nionyeshe kitambulisho kabla hata kunikamata.
Ni afisa wa TRA.
Wewe nitakutambua vipi?
Kwanza haturuhusiwi kufanya mmoja mmoja.
Okay.
Haturuhusiwi mmoja mmoja.
Kufanya mmoja mmoja.
Yaani lazima tuwe wawili au watatu na kuendelea.
Sawa sawa.
Cha kwanza. Cha pili, tuna vitambulisho ambavyo tumevivaa, ambavyo tunavivaa, yani kinaonekana na jina langu.
Okay. Na jina kabisa, na
Oh.
Ndio.
picha yako ipo.
Vile vile tunakuwa
Kama hicho eh?
Ah, okay.
Ah, okay, sawa.
na namba za simu ambazo ni za moja kwa moja na ni za bure.
Safi sana. Ndio. Ndio.
Kiasi kwamba ambacho wewe ukiwa na tatizo na yani na mimi kwamba huniamini, unapiga simu kwamba jamani, ehe, na kuna namba za moja kwa moja.
Napiga simu. Kwenye kitambulisho ipo. Ndio.
Bana, kama utaona mimi ni tofauti, kunapiga 07800,
Ndio.
Sawa sawa.
unasema 78 00 78 au 75 00 75, hiyo namba inaenda moja kwa moja call center.
Ndio. Ndio.
Okay.
Kule jamani, mna ofisa wenu wako mtaani sehemu fulani, kweli wapo,
Kuna huyu anaitwa hivi, mnamjua?
Namjua.
mnamjua
Sawa.
Unajua mmekuwa mkiingia kwenye matatizo sana na mkiingia kwenye migogoro kwa sababu hiyo.
Na ni halali kwa mfanyabiashara au mdau wetu kudai kitambulisho kwanza.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Ili kutambuana.
Sema tu tunapata ni haki ya msingi.
Ni haki yake ya msingi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Kudai kitambulisho kabla wewe hujaanza kumfanyia chochote ni halali na ni haki kabisa ya mfanyabiashara mdau.
Ndio. Hiyo ni jambo muhimu sana. Unajua Richard, unakutana na mtu katoka kuchukua mzigo wa milioni 20 au milioni ngapi,